Halo, naongea na nani?
Unaongea na Chausiku, nimepata namba yako kwenye tangazo la kazi ya mlinzi wa kike uliloliposti.
Oh, karibu sana Chausiku.
Asante sana bosi.
Usiniite bosi, kwa sababu bado sijajua kama una vigezo vya kuwa mlinzi wangu au la.
Nina vigezo vya kuwa mlinzi wako bosi, ndio maana nimepiga simu baada ya kuona tangazo.
Wewe umejuaje kuwa una vigezo vya kuwa mlinzi wangu wakati sijaweka kigezo chochote kwenye lile tangazo?
Nasema nina vigezo kwa sababu nimepitia mafunzo ya mgambo na pia nimefanya kazi ya ulinzi kwa muda wa miaka 6.
Hivyo sio vigezo ninavyotaka mlinzi wangu wa kike awe navyo.
Kwani wewe unataka vigezo gani?
Mimi ni mtu mwenye maadui wengi sana, kwa hiyo nilikuwa nataka mlinzi wa kike ambaye atakuwa tofauti sana na walinzi wengine. Hivyo naomba ujibu maswali yafuatayo ili nijue kama una vigezo ninavyotaka au la.
Sawa bosi, mimi niko tayari, wewe uliza tu.
Okay, wewe ni mzuri?
Ndiyo, mimi ni mzuri.
Una shepu?
Hapana, sina shepu.
Hongera sana kwa kujaribu bahati yako.
Asante bosi, ila sijaelewa unamaanisha nini?
Namaanisha ningekupa kazi, ila kigezo kimoja tu cha kukosa shepu ndo kimekuponza.
Bosi, wewe nipe kazi, mimi nikupe solution ya hicho kigezo cha shepu.
Nitakupa kazi endapo utanipa hiyo solution.
Sawa bosi, lakini solution yenyewe inahitaji uwe na hela.
Wewe niambie tu, mimi nina hela.
Sasa kama una hela na unapenda shepu, si uende Uturuki ukaongeze shepu yako?